The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Tofauti zinazidi kushuhudiwa kati ya aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na serikali ya Kenya Kwanza. Habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa Justin Muturi ni kwamba wale walinzi ambao walikuwa wanamlinda ama maofisa wa polisi ambao walikuwa wanamwekea ulinzi wameondolewa na sasa hivi hana ofisa yoyote ambaye anamwekea ulinzi, na anaikashifu serikali ya William Samoei Ruto akisema ya kwamba inamfanyia hivyo kwa sababu yeye amekuwa akikosoa na hasa kumkashifu William Samoei Ruto kuhusiana na visa vya utekaji nyara na abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, William Samoei Ruto aliamua kumfuta kazi huyu Justin Muturi kwa vile ambavyo Justin Muturi yeye alikuwa anaikosoa serikali ambayo alikuwa anaifanyia kazi, na ni jambo ambalo alikumfurahisha William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto akachukua hiyo hatua ya kumfuta kazi na ile nafasi yake kuchukuliwa na kiongozi mwingine. Na sasa unaona bado baada ya waziri Justin Muturi kuondolewa ndani ya serikali, bado unaona serikali inamuandama, inamuondolea walinzi ambao wamekuwa wakimlinda. Na akizungumza kuhusiana na hili swala la maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakimlinda Justin Muturi, waziri wa usalama wa mambo ya ndani sasa hivi Kipchumba Murkomen anasema ya kwamba Justin Muturi hafai kupewa maofisa wowote wa usalama kwa sababu sasa hivi ameondolewa ndani ya serikali, na kwa hivyo kama kuna mambo ambayo alikuwa anafanyiwa na serikali wakati alikuwa ndani ya serikali hawezi akayapata sasa hivi ameondolewa ndani ya serikali. Lakini kwa upande mwingine naye Justin Muturi anaamini ya kwamba serikali inastahili kuendelea kumwekea ulinzi. Withdrawal of Justin Muturi security is a simple and small matter that should be handled by the IG. If it's escalated to me, I will address it as per the law. We scale down the security assigned to public officers once they vacate office. It is normal and it applies to all, even me if I leave office. Hayo ni matamshi kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen akizungumzia kuhusiana na madai ya Justin Muturi kusema kwamba ameondolewa walinzi ambao wamekuwa wakimlinda baada ya yeye kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna hii video hapa kutoka kwa Justin Muturi, ningependa muweze kumsikiza akilalamika kuhusiana na huo uamuzi ambao umefanywa na serikali kwa kuwaondoa wale maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakimlinda. Lakini watazamaji, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, the Designated State Officers Retirement Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that act.
He's not the first Attorney General to be fired, neither was he a first Attorney General to be changed. You don't hear Amos Wako or Githu Muigai or former Kiara Attorney General going all over saying that I was fired and I'm carrying government documents. I think this is the lowest an Attorney General of the Republic of Kenya has ever gone to. And I think it's important for all of us, including myself. If I fall out with government today, I know where my limits are. Yeah, if I am no longer serving in government today, I know my limits are. I will not be the last person to do so. And that's the same to all cabinet secretaries. If today I get an instruction from the government to do something that is wrong, my first responsibility is to advise that that is wrong. If I'm forced to do it and I know this government is doing wrong things, I resign from that government. It is the right thing for someone to do. But you are hanging on a government that is corrupt and you want to serve in that corrupt government to the end. I find that very ridiculous. Mheshimiwa huyu Muturi alikuwa Attorney General. Alipomaliza Attorney General, anasema kwamba akiwa Attorney General kijana yake alishikwa. Anasema pia kwamba alipoteza imani na hiyo serikali. Anasema pia kwamba kwa 2023 kuna vitu aliona kwamba haikuwa vizuri kufanya kwa serikali, lakini alikwamilia hiyo serikali kwa miaka hiyo yote. Hata wakati aliambiwa ajiuzulu, anataka tu kukwama hapo. So sasa mimi nashindwa kwa nini alikwama kwa mambo mabaya? Pia kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake? Na huyu kijana ya Justin Muturi ni ako wapi? Na ni mtu nasikia ni mtu miaka 50. Kwa nini asiongee kama vile watoto ya watu wengine wanaongea? So kuna maswali ambayo mimi siwezi nikajibu, ni vile tu naangalia kwa habari huko. Mimi sijakosana na yeye, mimi sikuwa najua alikuwa na mashida kama hayo, lakini maswali ambayo nimesikia yeye akiongelelea, sijakuwa convinced kweli kwamba yeye ako na kitu yenye iko convincing. Hata ukisikia mambo mengine mtu akikwambia nilipigiwa na rais nikaambiwa soma karatasi fulani pitisha. Kama rais amekupigia na kuambia soma, kama hata ni kweli, kwa sababu hatujui hata kama ni kweli, lakini akikupigia na kuambia hebu angalia hiyo karatasi na uweke tie sahihi, na wewe ndio advisor mkubwa ya serikali, na usharudishia rais useme hii haiwezekani.
Na watazamaji, kuondolewa kwa Justin Muturi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza huenda kukaendelea kuleta tofauti zaidi kati yake na William Samoei Ruto. Huyu Justin Muturi ako na siri mingi sana ambazo anazijua kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo yeye baada ya kutoka ndani ya serikali sasa hivi atapata nafasi mzuri ya kuendelea kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto na kukosoa yale mambo mabaya ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Na ni nini hasa ambacho kiliweza kuchangia pakubwa yeye aweze kufutwa kazi kutoka katika ile nafasi yake ya waziri ambayo alikuwa anaishikilia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kufanya makosa zaidi kwa kuwafuta watu ambao wanajua siri zake ndani ya serikali, hasa wale watu ambao wanatoka kule Mlima Kenya ama viongozi ambao wanatoka Mlima Kenya. Kama kuna makosa moja kubwa ambayo William Samoei Ruto anaendelea kufanya ni kuwaondoa hao viongozi ndani ya serikali, kwa sababu wao wanajua mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka. Kwa mfano Rigathi Gachagua hapo jana mliweza kusikia vile ambavyo ali expose mambo mengi ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto, na tutakuwa tunatarajia mengi zaidi kutoka kwake na pia kutoka kwa huyu waziri Justin Muturi ambaye anaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kulainisha na kuzungumzia hili swala la abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kuondolewa kwa Justin Muturi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, mnaona William Samoei Ruto alifanya vizuri kwa kumfuta Justin Muturi ama alifanya makosa na atakuja kujutia kabla ya mwaka wa 2027? Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.